Linavutia chini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu.
Leo tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2024, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Daniel Baran Sillo ametembelea makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma kwa lengo la kujitambulisha baada ya kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kushika wadhifa huo, huku akiwaambia maafisa askari na watumishi wasio askari kuwa ziara yake hiyo imemsaidia pia kujifunza shughuli nyingi ambazo zinafanywa na Jeshi la Magereza.
Lakini jambo lingine kubwa ambalo nimelifahamu leo ni kujifunza shughuli ambazo zinatekelezwa na jeshi letu la magereza hapa nchini, na hapo kweli nimepokea taarifa mnafanya kazi kubwa sana. Nichukue nafasi kuwapongeza kila mmoja wenu kwa kazi kubwa ambayo mnafanya. Ziko shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zinaendelea katika magereza yetu, ukiachilia jukumu lingine ila kukaa na wahalifu na wafungwa, lakini pia mnafanya shughuli kubwa za kiuchumi. Kuna viwanda vidogo mnaviendeleza kama jeshi la magereza, iko miradi ya kilimo na ufugaji, iko miradi ya matofali ya kujengea, kiwa kiwanda cha viatu, najua mnambia pia, lakini pia kiwanda cha mikate, kiwanda cha samani kwa maana furniture. Kwa hiyo kwa ujumla mnafanya kazi kubwa sana, niwapongeze sana. Nimejifunza mambo makubwa sana leo hii. Ukiwa nje ya jeshi la magereza unajua tu watu wanaangalia na wafungwa peke yao. Kumbe mnafanya kazi kubwa sana. Tena kazi za kiuchumi. Kwa hiyo tunapongeza sana na ni matumaini yetu kwamba kila mmoja akisimama vizuri kwenye eneo lake analosimamia, naamini kwamba tutajikwamua katika maeneo mengi sana. Unajua kwa kawaida bajeti ya serikali huwa haitoshi, lakini tukisimamia vizuri miradi ambayo iko kwenye jeshi la magereza, naamini kwamba kwa kiwango kikubwa sana tutapunguza utegemezi wa bajeti ya serikali kuu. Ndugu zangu, nilipewa taarifa pia kwamba mnafanya kazi kubwa ya kuboresha maeneo mbalimbali ya gereza, kuboresha makazi, mnaharakisha mashauri mahakamani, lakini pia mnapanua wigo wa kilimo cha umwagiliaji ambao ni hatua nzuri sana. Mmenunua kamera za CCTV kuimarisha ulinzi na usalama, lakini pia kazi kubwa ya urekebu kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnafanya katika jeshi la magereza.
Aidha, Mheshimiwa Sillo mbali na kusema kuwa atatatua changamoto zilizowasilishwa mbele yake, lakini pia amewataka watumishi wa Jeshi la Magereza kuendelea kudumisha nidhamu.
Ndugu zangu, kama nilivyosema, nimejifunza mambo mengi, lakini pia nimepata na changamoto mbalimbali ambazo zimewasilishwa na viongozi wetu, na niwahakikishie kwamba sisi kama viongozi wenu basi tumechukua haya yote ambayo ni changamoto na tunasimamia ili kuhakikisha kwamba jeshi la magereza linafanya kazi kwa ufanisi mkubwa kwa jinsi ambavyo inatarajiwa kufanya majukumu yake. Lakini kama nilivyosema, jambo kubwa ambalo nisisitize kwenu pia ndugu zangu, nyinyi ni askari, sifa kubwa ya askari ni kuwa na nidhamu. Kwa endelezeni nidhamu kazini ili kuboresha mahusiano yenu nyinyi wenyewe kwa wenyewe, lakini pia na viongozi wenu na sisi ambao tunawasemea kule mbele ya serikali.
Kiongozi huyu ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Babati Vijijini hakusita kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoendelea kuboresha majeshi.
Lakini ndugu zangu, pia nichukue nafasi hii sana kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayofanya ya maboresho ya majeshi yetu ikiwemo jeshi la magereza. Leo sisi wote ni mashuhuda na taarifa imesema hapa, tumeboresha sana, tumepunguza sana msongamano uliokuwa mahakamani kwenye magereza yetu. Kwa kweli hii ni hatua kubwa sana, lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana. Jambo la pili, pia ameunda tume ya haki jinai ambayo imesaidia pia kuboresha maeneo yetu ya kazi, kwani matumaini makubwa sana kila mmoja akisimamia eneo lake vizuri, basi jeshi letu la magereza linafanya kazi kubwa kwa ufanisi na kufikia matarajio ya Mheshimiwa Rais ambayo anatarajia kutoka kwetu. Lakini lingine niombe sana pia, kwa sababu mimi kule ndani ya bunge ndio msemaji wenu, ndio mjibu maswali. Niombe sana mwape ushirikiano mkubwa sana maafisa bunge ambao wanawakilisha vyombo vyetu hivi. Nimeona ndugu yangu hapa tunakuwa naye bungeni mara nyingi. Basi naomba sana mwape ushirikiano ili tupate taarifa sahihi. Tunapotoa majibu ya serikali kwa wabunge tuwe na majibu sahihi, kwa sababu ni wawakilishi wananchi wetu huko wanakotoka. Kwa hiyo niombe sana mwape ushirikiano wa kutosha ili kwa pamoja tuweze kufanya kazi hii kwa umahiri mkubwa sana na hasa kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hapo awali, Kaimu Kamishna wa Utawala na Rasilimali Watu DCP Jeremia Yotam Katungu kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza akimkaribisha mgeni rasmi kuongea na hadhira, amekuwa na haya ya kusema.
Aidha, kwa niaba ya mkuu wa jeshi na watumishi wote, nitumie fursa hii kukupongeza kwa dhati kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na kuteuliwa kuwa naibu waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Hongera sana na tunakuombea kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yako ya kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri, Jeshi la Magereza linatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya magereza ya mwaka 1967 sura ya 58 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2002 sambamba na sheria nyingine za nchi na mikataba ya kimataifa na kikanda. Majukumu ya msingi ya jeshi ni pamoja na uhifadhi salama wa wafungwa na mahabusu wanaoletwa gerezani kwa mujibu wa sheria, kuandaa na kutekeleza programu za urekebishaji wa wafungwa, huduma za mahabusu na kutoa ushauri kuhusu uzuiaji wa uhalifu. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunayo jumla ya magereza 129 yenye uwezo wa kuhifadhi jumla ya wahalifu 29,902. Kwa mujibu wa takwimu za tarehe 12 Aprili 2024, kulikuwa na jumla ya wahalifu 27,392 waliohifadhiwa magerezani. Kati yao wafungwa ni 18,206 na mahabusu 9,186. Idadi hiyo ni sawa na asilimia 91.6 ya uwezo wa magereza kuhifadhi wafungwa na mahabusu. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliwezesha jeshi katika maeneo mbalimbali ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yake. Baadhi ya maeneo hayo ni pamoja na ununuzi wa vifaa vya ulinzi na usalama magerezani, ambapo kwa sasa zoezi la usimikaji wa vifaa hivyo hususan CCTV kamera linaendelea katika magereza ya Arusha, Karanga, Moshi, Uyui, Tabora, Rwanda, Mbeya na gereza Maweni lililoko Tanga. Vile vile vyombo vya usafiri, ambapo tayari tumepokea exchequer yenye jumla ya shilingi bilioni 6.5 kwa ajili ya ununuzi wa magari ya shughuli za utawala na usafirishaji wa mahabusu. Na kwa eneo la madeni tayari tumepokea exchequer ya jumla ya shilingi bilioni 14.4. Hii ni kwa ajili ya kulipa baadhi ya madeni ya watumishi na madeni ya huduma. Maeneo mengine ni ajira na upandishwaji vyeo, ambapo kwa upande wa ajira kwa mwaka 2023/24 tumepata vibali vya kuajiri jumla ya askari 662 na mchakato wa usaili unaendelea. Na vile vile jumla ya maafisa na askari 4111 wamepandishwa vyeo mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Waziri, haya ni baadhi tu ya maeneo ambayo serikali imeliwezesha jeshi katika kukabiliana na changamoto zilizopo kwa lengo la kufikia ufanisi unaotarajiwa. Aidha, jeshi limeendelea kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa na tume iliyoundwa na Mheshimiwa Rais kuhusu maboresho ya vyombo vya haki jinai kwa kukamilisha kazi ya kupitia na kuandaa mitaala ya mafunzo kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yaani NACTVET, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima na Chuo cha Ustawi wa Jamii. Tayari rasimu ya mitaala hiyo imewasilishwa NACTVET kwa ajili ya kupata idhini. Vile vile tumekamilisha mapitio ya sheria ya magereza sura ya 58 na mapendekezo yamewasilishwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa hatua zaidi. Hali kadhalika tumeingia makubaliano na Chuo cha Serikali za Mitaa kilichoko Hombolo, Dodoma kwa ajili ya maboresho ya jeshi, ambapo hadi sasa chuo hicho kimekamilisha na kuwasilisha taarifa, yani inception report, kwa mapitio kabla ya kuendelea na hatua inayofuata.
Katika utekelezaji wa maelekezo ya serikali kuhusu matumizi ya nishati safi kukabiliana na uharibifu wa mazingira, tayari tumesaini makubaliano, yaani MOU, na Wakala wa Nishati Vijijini kwa ajili ya programu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia magerezani, ambapo tunatarajia kutumia biogesi, LPG, gesi asili na mkaa mbadala. Mheshimiwa Naibu Waziri, tumie fursa hii kukuhakikishia kwamba jeshi litaendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria, miongozo, kanuni na taratibu zilizopo sambamba na utekelezaji wa maelekezo yanayotolewa na serikali ili kufikia ufanisi unaotarajiwa kwa maslahi mapana ya wananchi na taifa kwa ujumla.
Pamoja na mambo mengine, katika ziara hiyo naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi ametoa fursa kwa watumishi wa jeshi kutoa hoja zao na kisha kuzitolea ufafanuzi. Ziara hii ya naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Daniel Barani Sirro inafanyika ikiwa ni mwendelezo wa viongozi mbalimbali wa serikali ambao wamekuwa wakifika makao makuu ya Jeshi la Magereza kuangalia utendaji wake. Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, ni Javius Kajegi Byarushengo wa JKB TV.
Jeshi letu la magereza sasa linavutia chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu. Jeshi letu sasa sisi tunayo furaha.
Jeshi letu sasa sisi tunayo furaha.
Naye baba yetu Mzee Nyamkato shukuru kwa uongozi makini na nidhamu yenye tija.
Baba, oh Baba.